Yangu ni Hashim Ramadhani. Mchezo ulikuwa vizuri. Of course Taifa Stars wamejitahidi kwa sababu unaona wamebadilisha wachezaji. Wachezaji ukiangalia fullback namba 3 ipo Novatus Dismas, lakini namba 2 amecheza Dickson Job. Naona ni wamepambana, wako vizuri. Ni wachezaji ambao of course wana uwezo. Novatus Dismas ni mchezaji wa kulipwa nje. Kwa hiyo naona Stars wamepambana na wachezaji wazuri. Ligi yetu kwanza imekuwa kubwa. Ligi yetu ya Tanzania imekuwa kubwa kwa sababu ukiangalia ina wadhamini wazuri ambao wanaweka pesa kwenye mpira, na ndio maana wachezaji wanakuja wakubwa. Hivyo mwisho wa siku unakuta wachezaji wanapokuja wakubwa, hata wachezaji wetu wa ndani wanapata experience kubwa, kwa wanakuwa na confidence wakiwa wanapambana, na ndio naona matokeo kama hivi, wanapambana na wachezaji wa Uganda, wanaweza kupambana na wanapata matokeo. Ni waendelee kuwekeza na wathamini mchezo ili soka ikue zaidi.
Naitwa Sef Sef kutoka Kidongo Arena. Mchezo wa leo kiukweli ni mzuri, ingawa wachezaji wetu kipindi cha kwanza walionekanika kwamba wanaenda na kukwama, wanaenda na kukwama, lakini yote kwa yote tunashukuru, mchezo ulikuwa mzuri kwa ujumla. Nafikiri sio kubahatisha, lakini ni mpango ambao upo. Ukiangalia hata rais wetu pia anasisitiza na kutamani timu zetu ziweze kwenda mbele na zifanye vizuri, na hata ukiangalia hamasa zake sio tu kwenye timu ya taifa, hata kwenye vilabu kuweka zile milioni 5 5 kwa kila goli ni hamasa yake. Kwa hiyo wachezaji pia na wenyewe wanaangalia na wanaona kwamba nchi imeamka na watu wanapenda mpira na wanatamani timu yao ifike mbali. Inaonekana na kama juhudi zitaendelea kufanyika na watu wataendelea kuwekeza, nafikiri timu itafika mbali. Mashabiki wa Tanzania tunawaambie kwamba waendelee kusapoti timu yao. Rais wetu ana nia nzuri, lakini waendelee kusapoti timu yao, itafika mbali. Sisi mashabiki wa Kidongo Arena tunashukuru, tunaangalia game vizuri, tunawakaribisha na wengine wenzetu.
Kwa majina naitwa Kaifa Njuju. Mpira umecheza Tanzania ni mzuri na umeonekana. Ni kiasi cha kuwapongeza wachezaji wetu kwa kile walichokifanya. Ni kutokana na wachezaji baadhi walioitwa, kwa sababu kuna damu changa, kuna wazoefu. Hicho ndicho kilichochagiza. Tafsiri ni hamasa ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania. Naam, inachagizwa na hamasa ya rais pamoja na waziri mkuu. Tutegemee gemu ijayo, tuangalie itakuwa vipi, kwa sababu bado ni game tafu, bado tuna nafasi, bado wana nafasi.
Naitwa Maneno Thomas Buhulula. Nashukuru sana. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia. Tumewaombea, wamepata matokeo. Tunaendelea kusonga mbele. Nashukuru sana kwa wachezaji wamejituma. Pamoja na hamasa imetoka, lakini wachezaji wamejitoa. Hasasa Msuva ni mtu anayejitoa zaidi. Kiwango cha Samatta ni kizuri sababu anacheza nje. Halafu na wale wanamkaba kwamba huyu ni wa nje, wanazidi kumkaba kwamba yani anategemea, yani anakabwa zaidi, yani zaidi ya wachezaji wengine. Kumkaba kwao yule jamaa, hao wengine wanapata mwanya wa kufunga. Tunashukuru sana, anaonyesha kiwango kizuri, huwezi ukambeza kwa kweli. Na yenyewe hamasa imesaidia, lakini na kujitoa kwa wachezaji sasa hivi ni tofauti. Hatuna ile mazoea kwamba kila muda wanaitwa kina fulani, wanaitwa kina fulani, wanacheza jinsi wanavyotaka. Lakini sasa hivi unaona watoto walivyoitwa tofauti kabisa, vijana wengine kabisa. Unaona kina Faisali nje, kina Sopo ameanzia benchi, lakini watoto wamejitahidi. Hata Himid Mao Mkami sio yule Himid Mao wa zamani, kajitahidi sana, wamecheza mpira mzuri kwa kweli, tunashukuru. Na sisi tupande mbele, tupande mbele kwa kweli. Watanzania tuwaombee tu hawa jamaa, tuombee timu yetu ya taifa. Tuache tu Simba na Yanga wana perform, hata timu ya taifa tunaombeni Watanzania tuwaombee.